Bwana Mzee Kadege, jana kulifanyika mchezo na mchezo wenyewe ni Dar es Salaam Derby, Azam dhidi ya Yanga. Mchezo ulitakiwa upigwe kule Chamazi Complex ama Azam Complex Chamazi, mchezo ukarudishwa katika dimba la Benjamin Mkapa, na matokeo kama ndio tulivyosikia bwana, suluhu yani 0-0, si Azam wenyeji wala Yanga wananchi. Sasa kuna moments ambazo zimejitokeza katika mchezo wenyewe hapo jana, na hizo moment ndio tunataka tuzijadili hapa. Kwanza, watu tayari wameshaanza kumzungumza kocha wa Yanga Pedro Goncalves kwamba anaonekana mbinu zake dwafu, mbinu dumavu, mbinu ambazo hazina mabadiliko.
Eh.
Mimi nataka kwanza tuanzie hapo kwenye mbinu za Pedro Goncalves. Wewe Mzee Kadege, mzee wa Yanga, unamchukuliaje kocha huyu?
Eh.
Kocha ambaye aliipa mafanikio timu ya taifa ya Angola.
Eh.
Ni yani kuna uharaka huo wa kuona kwamba hafai. Nimeona watu maarufu wengi wengi wakiposti picha za Nasreddine Nabi, Miloud Hamdi, umeona, hata Miguel Angel Gamondi ambaye amesaini timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars.
Mm. Eh. Mm.
Sasa hii mimi inanipa mashaka kidogo juu ya watu wanaomletea shaka shaka kocha huyu fundi wa kabumbu mimi namuita. Kuna uharaka gani wa kuona kwamba huyu kocha hana mbinu endelevu?
Eh. Mm.
Tuanzie hapo.
Tena kwa bahati nzuri jana nilikuwa katika pale pale nilikuwa katika uwanja wa timu ya uwanja.
Mimi wakati naangalia kwenye runinga nimekuona kamera inakufuata.
Eh. Eh, nilikuwa pale pale uwanjani.
Yes.
Na ni bahati nzuri sio jana tu kwenye mechi. Tangu juzi niko pale. Kwa sababu kuna mambo yetu tunayafanya kama wazee wa Yanga. Kwa hiyo mimi nimelala pale.
Nyinyi ndo wataki kwa waziri Makonda nyinyi.
Eh.
Ndio hiyo hamtaki nyinyi.
Bila mambo yaendi.
Aya.
Wewe unafikia tatu draw ya jana, unajua tunashindwa kwa fikia tatu draw ya jana, draw ya jana imetoa Azam wale. Wale sio Azam, watu wanashindwa kuelewa. Wewe Azam anaweza kucheza na Yanga. Hivyo je, kaka msaje wewe mwandishi wa habari bwana Hamisi, ukipiga mahesabu inakaa Yanga hapa, Azam hapa, anaweza kupata draw wale. Lakini watu wanashindwa kuelewa. Azam pale draw imepata timu hizi mbili. Azam ampata draw, Simba ampata draw.
Hapo sasa nimekuelewa. Kwa hiyo sasa maana yake ule mchezo umechezwa na timu mbili.
Eh. La timu mbili na draw za timu mbili, kwa sababu Simba wameshangilia kuliko Azam.
Bwana. Hii jana.
Azam nao wameshangilia kuliko Simba. Jana palikuwa na vurugu hapo. Yaani mimi mpira umesha kama saa 4 na dakika ngapi, sio saa 5 kasoro hivi. Lakini tumekaa mpaka saa 8 tunashangaa watu wanaposhangilia kwamba vurugu. Yaani barabarani pale vurugu nakwambia, hey, mpaka polisi wameingilia kati. Ya jamani mpira umeisha, tuendelee tukalale. Yaani ni vurugu wanashangilia. Simba wanaona kama gap limepungua kutoka pointi 5 zimebaki pointi 3.
Tuangalie sasa kwa upande wa kocha kama anavyozungumza.
Mwalimu kwa kweli, yani watu wana haraka tu. Watu wana haraka na wasio na haraka. Mpira sasa hivi ni wanasema ni mchezo wa hesabu au science.
Yes.
Wataalamu wanavyotuambia sasa hivi mpira umegeuka.
Yeah.
Sio mpira wa kizamani ule. Mpira zamani ule akichukua Sunday Manara anao mpaka anapiga chenga mpaka anakipa goli. Siku hizi hakuna mpira unachezwa kwa formation. Saa jana. Kama jana Azam niliwaona wamecheza nyuma watano, katikati watatu, mbele wawili. Kwa hiyo ni ngumu. Ni ngumu kupenyeza mipira. Ni ngumu mno. Azam wamecheza kwa kujilinda sana na wamecheza kwa nidhamu. Yaani kwa kweli hapo inabidi wapewe sifa yao. Waligundua kwamba Yanga ni wakubwa. Kwa hiyo kocha huyu mwalimu wao wanamlaumu bure.
Na mimi yes.
Mwalimu amejitahidi sana. Kikosi chokipanga kwanza ni kizuri na kikosi kimecheza mpira mzuri. Makosa tu hajafanya kosa lolote. Kosa na dakika kipindi cha pili akamuingiza Pacome, timu ikaja juu. Sema Azam tulikuwa tunacheza na timu mbili, wao waelewe kwamba tulikuwa tunacheza na timu mbili. Ndio maana kocha atampa lawama na nini na kila kitu. Wachezaji ndio haya, hata kama angekuwa kocha mwingine angempanga nani zaidi wa wale. Kwa sababu Mzize anaumwa, Dickson Job anaumwa, utampanga nani zaidi ya wale? Eh? Wale ndio wale waliocheza nani Dodoma juzi. Sawa, wale Dodoma wakafunga prison wakarudi, ndio kikosi ndio kile. Kikosi kitoto draw Zanzibar ndio kile. Wachezaji hamna, wachezaji wengi wa majeruhi. Umeona bwana? Tena ongeze mpaka Boka majeruhi. Wao wanao habari hiyo. Mpaka Boka majeruhi. Kwa hiyo atacheza nani mpaka mlamu kocha? Wamwache kocha, tumuangalie mechi mbili tatu za mbele, tatu ngapi huko. Mimi mwenyewe nilimpigia mahesabu kwamba mechi zake nataka nimpe mechi mbili tatu. Huyu kocha atakuwa tufai, lakini nimemwangalia Dodoma kashinda, mechi iliyopita ile alishinda, alitoa draw sijui.
Na polisi alishinda goli nyingi.
Kwa hiyo bado na polisi alishinda. Kwa hiyo mbona anashinda? Kwa anachotaka si matokeo. Jana ile mechi ni ngumu, wao hawajui, hawa vijana hawajui. Watuulize sisi.
Mimi ngoma ile kila nikiangalia mpaka saa 1:30 jana usiku pale na kifaa changu nikiangalia ile ngoma naiona ngumu, ngoma ngumu. Mpaka waandishi wa habari nilikuwa nimwambia kwamba hapa Yanga anashinda kwa vyovyote, atashinda kati ya 3-1 au 2-1, kwa sababu lengo ni kushinda. Lakini baadaye kufika saa 1:30 saa 2 kasoro mpira unaanza, ngoma ngumu, tunafungwa sisi. Ngoma tumegeuza pale pale uwanjani. Lakini ngoma kwa sababu Simba na Azam imekuwa timu hii, wote wanaishambulia Yanga. Alafu watu wanashindwa kusahau. Sasa hivi katika hapa Afrika au Tanzania, mtu wote akicheza na Yanga lazima anajipanga kweli kweli, kwa sababu anajua Yanga ni timu kubwa. Ukifanya mchezo unadhalilishwa kama timu za majeshi zilivyodhalilishwa. Utakula goli 5, 6, 7, 8. Kwa hiyo hata Azam wakajua mchezo. Ndio maana akakwambia wakacheza watano nyuma, watatu katikati, wawili mbele. Yaani wengi wamecheza nyuma kuzuia. Lakini maelekezo yametoka wapi? Yametoka Msimbazi, maelekezo yote haya.
Ambapo wewe hutaki kukatiza pale.
Mimi pale sipiti. Sipiti pale, sitaki hata kuona. Mpaka shuka yangu mimi nalalia, shuka najifunika imeandikwa Yanga. Yanga da Afrika, Yanga ya Tanzania. Shuka najifunika mimi.
Bwana, kwa mujibu wa mzee Kadege kwamba mashabiki wa Yanga bwana Nash MC na wengine kadha wa kadha, bwana angalieni bwana, kocha bado kocha apewe muda, kocha apate time ya kutosha ndio kwanza. Mi nadhani Romain Folz Yanga ndo alikuwa anaipeleka kule shimoni, lakini kocha huyu inawezekana pia bado anatakiwa apewe nafasi.
Na cha kuongezea tu, kocha na mifumo mingi. Mimi kocha ishe kuongea naye. Sawa bwana. Unajua watu wengi hii lugha yetu Kiingereza na ni shida. Sasa sisi tumepata bahati kidogo kujua Kiingereza. Nilimfuata nikamuuliza, bwana timu vipi? Mbona watu wanaanza kulaumu na nini? Akasema mimi na mifumo mingi na mifumo zaidi ya 1000 na. Hapa ndio kwanza nimetumia mitatu tu.
Bwana, ana mifumo
Karibu 1000 na 800 si ngapi huko.
kama Marcel Bielsa yule kocha alofundisha Leeds yule mwalimu wa Pep Guardiola.
Unaona? Mimi mwalimu wa mpira kweli, mimi sio mwalimu, sio wa viwanda vya majani ya chai, sio kama makocha walikuwa wanaita Simba wale makocha mchongo mchongo, wale makocha wa ajabu ajabu wanakuja hapa wanaanza kufukuzana. Kocha anakuja hapa anakuwa manager. Baada ya anakuwa anakuambia manager. Sasa huyu manager mpeni kiwanda, akutengenezeni biskuti mnapewa kwenye mpira. Simba ikawa inaharibu haribu mpaka leo, na mpaka leo Simba inaharibu. Yaani uchula alioacha pale.
Sasa Simba Street yale wenyewe wanasema wamejipata, wanaomba mechi wakati wowote.
Wamejipata. Labda kufanya mashirikiano kama hivi na Azam, wamekwenda wao wakahamia Chamazi kabisa. Siku zote 3, 4, 5 hizo wamehamia Chamazi. Wanawapa siri, wanawapa miundombinu kwamba jitahidini angalau mpata hata pointi moja tu na nini. Nikwambie hivi, mimi nakupa habari kama za ndani sasa au kama tetesi. Kuna kiongozi wa Simba mpaka fungu katoa kwa hapa wale.
Bwana we. Hayo mimi sio yangu.
Oh, nakupa tetesi hizo.
Hayo sio yangu.
Hizo tetesi.
Bwana, hizi ni nongwa za mashabiki. Mzee Kadege ni shabiki, ni mwanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Yeye anayachokizungumza hapo ni ile ana mahaba na Yanga. Simenielewa bwana. Kwa hiyo wakati mwingine tunamwachia mzigo wake mwenyewe, sisi hatuhusiani nao. Lakini kikubwa sisi tumemwalika hapa, tunazungumza naye mzee wetu Mzee Kadege. Bwana Mzee Kadege, tuachane na eneo hilo la kumtazama kocha wa Yanga Pedro Goncalves. Tuangalie matukio yaliyotokea kwa haraka haraka, tunataka tuyamalize matukio. Tuanze na tukio la mwisho kabisa la penalty. Nyinyi kwa Yanga nimeona nalalamika sana.
Yaani mimi mwenyewe unavyoniambia toka jana nimetoka pale uwanja Taifa pale Benjamin Mkapa, hivi ninavyokwenda nimetoka kuamka sasa hivi nyumbani. Wamenichanganya wale marefa, wamenichanganya kwa kweli, sikuwaelewa mimi. Na yule refa wakati yule refa mimi namuamini kweli kweli katika marefa vijana ambao walichipukia kwa sasa hivi. Lakini namshangaa naye jana kitu gani kimempata jamani? Tanzania kuna tatizo gani la marefa? Kwa sababu yeye alipoingia kwanza ametroti pale, amepasha vizuri, amejiandaa vizuri, akawa amejiamini vizuri. Na mshangaa mpaka penalty ya wazi kabisa ile, penalty ya wazi kabisa ile anashindwa kuiona ile.
Kwani Azam hawajapata penalty jana?
Hakuna. Kwa sasa hakufika kwenye goli la Yanga nilichokwambia. Zaidi ya lile shuti alipiga mbali la mita kama 40 hivi.
Fetoto ile.
Apiga shuti moja kali.
We Felasufi we.
Na ndio maana nataka niende pale Jangwani pale niombe Fei Toto arudi nyumbani. Fei Toto arudi nyumbani kwa mpira aliocheza jana Fei Toto. Jinsi jana alivyotuliza timu.
Na ndio man of the match, man of the match.
Ndio maana yake na hajapendelea ni kweli. Ametuliza timu akawa anakuja. Pacome sikaingia sababu.
Lakini haikuwa na faida kwa maana kacheza, lakini maanake faida ya timu wanasema how to benefit, namna gani unaweza kunufaika.
Na shuti ni hilo moja tu.
Timu haijanufaika, haijapata ushindi, wametoa sare. Kwa hiyo ile ni tunasema safari ya kubeba makopo kwenda na kurudi.
Ndio. Sasa kwa wao Azam wao wameshinda. Unaona sasa mnapokuelewa hapo. Kwa Azam kwa kiwango chao na brand yao timu yao ilivyokuwa, nafasi iliyokuwa nayo, wamecheza na Yanga timu kubwa hapa Afrika na Tanzania kwa ujumla. Katika ligi hii hakuna timu bora kama Yanga. Mtu asiye kudanganya, kuanzia miundombinu, uwekezaji, makocha, Timu ya wachezaji ilivyokuwa, watu mashabiki wa Yanga walivyokuwa waelewa, wazee wa Yanga walivyokuwa waelewa, yani kila kitu Yanga kimeenea. Kwa hiyo Azam jana kashinda, na sio Azam tu, ameshinda mpaka Simba. Ndio ninachokwambia mimi. Ndio maana Simba wakashangilia sana mpaka nje tumewaacha pale. Mimi pale nimeondoka saa 4 usiku, mashabiki wa Simba bado ndio kushangilia tu. Mpaka mimi nawauliza nyinyi, hii mechi mpaka mnashangilia nyinyi, tumecheza na nyie.
Bana mzee yeah.
Nyinyi mlipata draw Zanzibar, na wapata draw. Zanzibar mmeshangilia sana, bado leo mnashangilia. Ndio maana nakwambia bado lao moja. Lakini tumeshagundua.
Ndio.
Sasa hivi tunatafuta mbinu tunapocheza na kitu kama timu kama Azam au Singida, tunatafuta mbinu ya kudhibiti ndani na nje mpaka tuwadhibiti mpaka na hao ambao wanaokuja wale wapambe wao kuja kuwapa nguvu, nao tuwadhibiti vile vile. Makosa tunayafanya sana huwa tunaacha. Tunamfuatilia Azam peke yake. Tunapofuatilia Azam kuna mtu nje huku analeta vitu vya ajabu ajabu, hao wanaongeza nguvu. Kwa hiyo inakuja inatusumbua Simba mpaka tunapata draw kama zile. Yanga jana sio kupata draw, mimi niuma sana kwa kweli. Sikulala mimi ninavyokuambia.
Bana, tuhitimishe na mzee Kadege kwa neno moja tu la kwake la mwisho kabisa. Yanga hii unayoiona itakuwa na nyakati gani zile ambazo mashabiki sasa wasishike vichwa waseme huu ni wakati wa asali na maziwa? Kwa sababu sasa hivi inaonekana kama Yanga inacheza lakini bado inapokutana na timu kubwa mwenzie. Hizi timu nyingine tunaona inashinda Yanga nini, lakini kwa mfano imecheza na Simba wamewapa game time. Wamecheza na Azam jana wamewapa game.
Kwa sisi sasa tumefungwa.
Sasa pengine nini kifanyike sasa? Tuhitimishe hivyo walau kwa uchache, dakika moja tu hapo.
Dakika moja tu hapo.
Ndio.
Engineer kaona. GSM mwenyewe kaona. Viongozi wa Yanga wameona. Na sisi wazee wa Yanga tumeona, kina mzee Kadege. Tumeona kwa macho yetu kwamba sasa tunahitaji kutokana na majeruhi kama hivi. Naona tunapata shida kutokana na majeruhi hivi. Kwa hiyo tuongeze watu ambao wa mpira. Tukavunje mikataba. Tuchukue wachezaji ambao wanatoka timu za taifa kwenye mataifa yao.
No, mkavunje tena mikataba.
Mikataba, tusimchukue mchezaji yuko nyumbani. Unajua makosa wanapofanya. Tukifanya makosa kama Simba wanayofanya, kuchukua wachezaji ambao wanakuwa wanacheza mabao kwa kwao, sio wamesha labda mtu anazurura tu hana timu, mtu anacheza bao, sio anacheza usolo, sio anafanyaje, mnaenda mnamchukua mnaleta katika timu yenu.
Lakini naomba nikukatishe hapo hapo.
Ndio mtakuta mambo ya ajabu ajabu kama yale.
Musa Balakonte kaja kaondoka kama upepo. Celestine Akwa kaja kaondoka kama upepo.
Akwa.
Andy Boyeli alikuja kwa mkopo kaondoka kama upepo. Lassine Kouma amesalia, lakini hatuoni anachokifanya.
Hatuoni alichokifanya.
Huoni kama Yanga wamefeli?
Ni kweli kwa wachezaji kipindi hicho cha dirisha hili kidogo kuna utata au mfeli unazosema, lakini ndio nakwambia wenyewe wameona. Sasa hivi engineer hapo ninapokuambia sasa hivi amechanganyikiwa. Ameshaenda Angola, nimekwambia atakuta namba 9 yule Haaland wa Afrika. Yule atakuja hapa. Na kuna wengine Mpanzu ndio yule anataka kuingia. Agae tuna mpango naye. Gae naye aje pale. Kwa hiyo sisi tunataka tumchukue mmoja yuko bora, mmoja baada ya mwingine. Mmoja baada ya mwingine tuje sisi tuchukue kombe la Afrika. Na kuna watu watatoka. Mimi nakwambia. Mimi nimeangalia mpaka jana Okero naye ajitathmini. Okero ajitathmini. Hii sio klabu, hii klabu ya kutaka raha, watu wanataka kupata raha, watu wanataka kuwa na afya bora, yaani kushangilia tu. Tunataka magoli. Hata kama unacheza winga, tunataka magoli.
Yeah.
Okero naye aanze kujitathmini, Dube naye aanze kujitathmini, au muda wote mimi ninachokwambia nafasi zao zitakuwa katika hali ya mabano kama hawajajiangalia. Wafunge magoli kama mwenzao Pacome. Pacome unamuona? Amepata majeruhi kila mtu asikitika. Mzize kapata majeruhi kila mtu asikitika. Dickson Job kapata majeruhi, timu miumba kila mtu asikitika. Ndio tunavyotaka hivyo. Ndio Azia Yanga ndio wachezaji wanatakiwa kuja Yanga. Sio wachezaji wa mchongo mchongo. Sio wachezaji wa nini? Wa mchongo mchongo.
Kwa mchongo mchongo.
Hako kwa tuwahitaji kwa Yanga hii.
Bwana, huyo ni mzee Kadege, mimi ni Kione Hamis Mauruku, hii ni SAT Media. Endelea kusubscribe hapo YouTube wa kwanza kupata yale yote mazuri tunayoweka sisi hapa, lakini nenda pale Instagram katika peji yetu ile ya SAT Media, nenda Facebook, lakini nenda TikTok kule na X, tutakuwa kule pia tunazungumza mengi sana. Comment zako tunazifanyia kazi, wapo kama unaziweka pale, tudondoshee kila kitu ambacho unakiona. Sisi kazi yetu ni kukusogezea taarifa zote bora za kimichezo, za kisiasa, za kiburudani na taarifa kede wa kede. Wayase.